Kwa jina naitwa Kevin McDad, ni mchambuzi lakini pia ni mtangazaji. Nikianza kuzungumzia ishu ya Saido Ntibazonkiza kuweza kujiunga na matajiri wa dhahabu Geita Gold Mine. Kwanza naweza nikawapongeza Geita kwa sababu kwanza wanapata mtu sahihi katika eneo lao la kiungo, lakini pia wanapata mtu ambaye atakwenda kuwasaidia, kwa maana kwamba mtu mwenye experience kubwa sana kwenye mashindano, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa kwa maana kwamba experience alionayo, lakini pia performance ambayo amekuwa akiofa kwenye klabu ya Yanga tumeona amekuwa na performance nzuri sana, ingawa kuna kitu tu anakikosa. Alikuwa anakosa nidhamu. Nakumbuka Yanga wanakosa ubingwa msimu uliopita ule wa 2020-21 alikuwa, lakini nadhani ni vitu ambavyo alivijirekebisha, na so far Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi sana. Kwanza anakuofa ni kiungo mshambuliaji, anakuofa kuweza kushambulia, lakini pia anakuofa kuwatia mapresha mabeki, lakini pamoja na viungo anakuofa vitu vingi sana, kwa maana kwamba ana uwezo mkubwa sana na dribbling, ana skills ambazo zinaweza kafanya pia viungo na mabeki washindwe kutulia. Hilo kila mtu bila shaka analijua uwezo wa Ntibazonkiza. Kwa Geita Gold wamelamba dume, unaweza kusema hivyo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana experience na ana CV kubwa sana kwenye mashindano makubwa. Na ukiangalia Geita Gold this time wanakwenda kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa Confederation Cup, kwa maana kwamba ya Afrika shirikisho. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo pengine anakwenda kuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Geita Gold. Ingawa kuna namna ambavyo pengine kama klabu haina experience na mashindano, lakini bado kuwa na wachezaji ambao wenye experience, wenye uzoefu, ambao wako na spirit ya kuweza kupambania timu, kama Saido Ntibazonkiza ana uwezo kwenda kuisaidia Geita Gold pale katikati, lakini pia anaweza kwenda kuisaidia Geita Gold kwa maana kwamba timu kama timu kuweza kufanya vizuri kwenye kimataifa. Na issue ya Manzoki, Cesar Lobi Manzoki, mchezaji wa klabu ya Vipers United kule nchini Uganda. Nimefuatilia mechi zake, ni mchezaji mzuri, lakini pia ni standing striker ambaye anajua sana kufunga, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anajua kujiposition, anajua namna gani wapi asimame na wapi ambapo anaweza kajua kabisa wapi anaweza kapiga na akashoot. Kwa issue ya Simba, kwa Zandani inaonekana kama ni mtu ambaye amemalizana, lakini changamoto inakuja ni kwamba wachezaji tayari Simba wameshasajili wachezaji wa kigeni 12 ambayo sheria na bodi ya ligi inaruhusu wachezaji wa kigeni wa kimataifa kuweza kusajiliwa wachezaji 12, na zamani walikuwa wanatumika wachezaji 8 kwenye mechi moja. Kwa hiyo sasa kama walikuwa wanatumika wachezaji 8 kwenye mechi moja, sasa hivi wamefanya marekebisho na maboresho kwenye hiyo sheria na wachezaji wote 12 wa kigeni wana uwezo wa kutumika kwenye mechi moja. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Simba ili pengine kuweza kukamilisha kabisa hilo deal la Cesar Lobi Manzoki ni kuwatoa wachezaji wawili au mchezaji mmoja ambaye ata replace nafasi ili Cesar Manzoki aweze kuja. Lakini pia kuna tetesi ya usajili ambayo inakuja kiungo kutoka hii nani Rivers United ya Nigeria, ambaye anaaminika ni kiungo mkabaji ambaye anahusishwa sana na klabu ya Simba. Kwa hivyo wanalazimika kuondoa wachezaji wa kigeni wawili, kwa maana kwamba bakio 10 ili hao wawili waweze kuja. Kwa hiyo ukizungumzia, na ni kweli tumeona defensive midfield ya Simba imekuwa kama haina backup. Tunamuona Kanuti lakini anafanya kazi kubwa sana na mara nyingi makosa anakuwa anafanya anakuwa na gharimu timu, kwa maana kwamba ni kiungo peke yake. Hivyo hata kama akipata kadi ya njano basi nani ambaye unaweza kumtoa? Unaweza kumtoa nani aweze kuingia aweze kuofa kile kitu anachokofa Kanuti. Kwa hiyo bado unaona Simba wana tatizo pale defensive midfield, lakini pia hata kwenye standing striker kwenye finishing, japokuwa amepata Dejan lakini bado inaonekana kama sio sahihi sana, kwa sababu bado hajaofa kile kitu ambacho amekuwa akikitaka siku zote. Ila nadhani kama watafanikisha hilo deal la Cesar Manzoki na huyo kiungo mkabaji, watakuwa wamekula, tunasema wamekula ugali mgumu wa muhogo ambao pengine utawafanya waweze kufanya vizuri kimataifa. Na ukumbuke Simba ni watu pekee na klabu pekee ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye misimu minne kuweza kushiriki kimataifa, lakini pia hata Confederation Cup. Kwa hiyo kama watafanikiwa katika hilo eneo la kiungo mkabaji pamoja na mshambuliaji, so far watakuwa wanaenda kufanya vizuri kabisa, ingawa kuna timu zingine ambazo zinawakilisha kimataifa. Kwa hiyo issue hizo zinakuwa hivyo tu, na kwa upande wangu nitakuwa nimemaliza swala haya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.